Wewe ni wa thamani, umekifanya chombo hiki kiweze kuwa cha thamani. Imani yangu ni kwamba umesubscribe na kuweka on notification ili tubaki pamoja. Asante. Umoja wa Ulaya umekuwa ukitengeneza mipango mikakati ya kuiwekea Urusi vikwazo ambavyo vitaifanya irudi nyuma kutokana hasa na uvamizi wake katika taifa la Ukraine na kuitengenezea namna ambayo kwa hakika labda inaweza ikachana kabisa na mashambulizi ya kivita ambayo yanaendeshwa huko. Na kwa kile ambacho kimezidi kufanyika ni kutafuta namna ya kuizuia gesi ambayo inatoka katika taifa la Urusi isipate mauzo yote yale katika Umoja wa Ulaya. Na kwa kile ambacho amezidi kukipanga ni kuhakikisha kwamba gesi ya Urusi inakosa kabisa soko katika maeneo yote ya Ulaya, ili tu kuzidi kuifanya sasa Urusi ikose namna ya kuweza kuuza bidhaa yake hiyo ambayo ilionekana kuwa na thamani kubwa sana kwa mataifa yote ya Ulaya. Chombo cha habari cha TASS ambacho kinapatikana Urusi kiliripoti habari hii kikionyesha kwamba gesi ambayo tu imepunguziwa bei ni ya taifa la Urusi, huku kukionekana hakuna taarifa zingine zote zile ambazo zinaonyesha kupungua kwa bei kwa bidhaa zingine ambazo ni za gesi kutoka katika mataifa mengine. Mimi naitwa Mr. Mkanda, asante sana kwa kuichagua media hii. Bye bye mpaka wakati mwingine. Kwaheri.